Ally Kamwe kwa hiki kipindi ambacho ameketi kwa miaka miwili mitatu hii ndani ya Young Africans na Haji Sunday Manara, ukiwaweka hivi unaona nini? Kwa sababu umeshanipa tofauti ya Hassan Bumbuli, umesema kuna vitu anavimisi. Ukimweka Ally Kamwe unamweka na Haji Sunday Manara, unaona nini kati yao? Huyu ana nini, huyu ana nini na huyu ana nini ambacho huyu mwingine hana?
Mategemeo yetu sio kitambo toka tunamfahamu Ally Kamwe. Tulivyokuwa tunajua anaingia ndani ya klabu ya Young Africans, tulikuwa tunamwona Dismas Ten, tunamwona Hassan Bumbuli. Lakini sasa akaenda kuvivaa viatu ambavyo sio vya kwake ndani ya klabu ya Yanga. Umeelewa? Kwamba Yanga ashaye kutumia kipindi ambacho bado hawana mafanikio, washaye kutumia katika hicho kitengo watu wawili tofauti, mmoja akiwa mhamasishaji, mmoja akiwa mtu wa taarifa na msimamizi wa hicho kitengo. Na mambo akawa anafanyaje, yanakwenda. So wakati wanakuja sasa wanaanza kufanikiwa, Ally Kamwe yuko pale. Umeelewa? Yeye Ally Kamwe anahitaji kuwa Hassan Bumbuli, anahitaji kuwa Dismas Ten, anahitaji pia kuwa Haji Sunday Manara. Kwa hiyo ikabidi akatupa picha yake nyingine mpya. Ndio hii hapa ambayo tunamuona nayo, ambayo watu wengi tulikuwa tuamini kama Ally Kamwe ni mtu wa aina na amekuwa akipokea lawama nyingi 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 sana kwa baadhi ya watu kutokana na maisha mapya ambayo yuko nayo.
Wa namna hii. Tafsiri yake Ally Kamwe ana ubumbuli na umanara umo ndani yake.
Mazungumzo hapana, ila amejaribu kujibadilisha. Ila Ally Kamwe ni type za kina Bumbuli, ni type za kina Dismas Ten. Ila aliamua yeye kujifanyaje? Kujibadilisha. Kuna moja pia kwenye kitengo kama hicho cha afisa habari Simba alikaa kwa muda mfupi, na yeye pia alikuwa mwanahabari mwenzetu.
Ya, sasa hivi yuko BBC.
Yeah.
Director atanikumbusha Ashafanya naye kazi pia.
Shafanyaje kazi? Yeah, akafanya kazi kwa muda mchache, watu wakanalaumu na nini kwamba hawezi kuongea sijui nini, yani ile test ambayo insert za kwenye vipindi vya michezo watu wanavyoitaka tamba na nini na nini zilikuwa zinakosekana. Kwa hiyo Ally Kamwe aliamua kujibadilisha, na ndio maana hapa katikati alikutana na makosa mengi, kuwagusa watu fulani ambao tunawaheshimu kwenye soka, maneno fulani yalitokea, ni kwa sababu pia muda mwingine unapokuwa kwenye majukwaa kama yale, kama vitu sio vya kwako sio vya kwako tu, lazima tu utateleza. Ikawa hivyo. Kwa hiyo yeye aliamua kujibadilisha ili aje kuendana na kile ambacho wanayanga wanafanyaje, wanakihitaji katika hichi kipindi. Lakini sio Haji Sunday Manara wala sio Hassan wala sio Antonio Nugaz. Yule ni type za kina Dismas Ten, watu wa kina Bumbuli kwa tunavyomfahamu, kwa sababu miaka ambayo ameishi Yanga ni michache kuliko ambayo tunamfahamu. Kwa angekuwa mtu wa hivyo tungeanza kumfahamu kabla ya kuingia ndani ya klabu ya Young Africans. Kwa hiyo aliamua kujibadilisha kuwa katika maisha.
Lakini yote kwa yote, nguvu kubwa ambayo anayo Manara, tutakubali tutakataa, ziko nyakati ameweka rekodi nzuri sana kwenye mpira wa Tanzania. Kwa maana ya kuvutia, hasa hamasa ya kujaza uwanja, na amefanya mara kadhaa na tumeona.
Yeah, for real. Viwanja.
Sijui ni nini tu, lakini ni kama legacy fulani hivi ameiacha Simba. Simba mpaka hii leo hata ukimuona pia Ahmed Ally, kuna nyakati unaweza ukasema Ahmed hahangaiki sana by the way, lakini anapambana na yeye pia.
Yeah.
Lakini unaona wana Simba wamekuwa na tamaduni, sio Simba Day. Jana tuliona taarifa yao imetoka baada ya dakika 46.
Yeah.
Nikaona tiketi za Platinum zimekwisha kabisa.
Lakini ukumbuke pia Yanga waliwahi kuwa na Jerry Muro, mheshimiwa sasa hivi.
Yeah.
Alifanya kazi kubwa sana, ila kwa bahati mbaya kipindi kile Yanga ilikuwa na wakati mgumu. Lakini inawezekana ingekuwa
Ilifanikiwa pia, si ndio kama Yanga
Kampa tena ile ya
lakini
kimataifa.
lakini ndio ilikuwa mwishoni mwishoni.
ndio mwishoni mwishoni, yes. Ndo alikuwa alitengeneza hamasa kubwa sana kwa Young Africans. Na kama unakumbuka pale ndo Yanga ikawa inajaza sana mashabiki pia viwanjani. Mimi nafikiri
Lakini sasa unajua watu ukiwapeleka pale, watu watakwambia ilikuwa inajaza kwa sababu tiketi zilikuwa free, hasa kwenye zile mechi za kimataifa.
sasa
Maana nakumbuka kuna mechi mbili Manji alinunua
unajua mechi dhidi ya Mazembe.
ni moja eh?
Mechi dhidi ya TP Mazembe ya kimataifa ambao walikuja akapoteza goli 1-0, nadhani tena goli alifunga Thomas Ulimwengu kama sikosei.
Okay.
Yeah.
Maana kumbuka ile ndio rekodi ya uwanja wa Taifa kujaa pomoni baada ya ile mechi ya Brazil, kama mtakuwa nakumbuka vizuri.
Uwanja wa ya Brazil, yes.
TV3, TV3, Game on.